Karibu sana mwanakitaa, hii ni Singeli Icon, icon ya kitaa, sehemu pekee unaweza kupata taarifa zote za Singeli. Na nimekusogezea matukio yote yaliyojiri wiki hii. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na akaunti hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Okay, hii wiki imekuwa na matukio mengi sana na matukio hayo yote nitakusogezea hapa kupitia Singeli Icon. Kianza na nyimbo ya Hassani. Ile nyimbo ya Hassani si imetoka wiki hii? Okay, ile nyimbo bwana imefungiwa, na sababu ya kufungiwa Meja Kunta kashare story nasi kwa Singeli Icon hapa. Atatueleza kwa undani zaidi sababu iliyopelekea ile nyimbo yake kufungiwa, na maswali mengi sana na kitaa mnajiuliza, je, wataenda kurekebisha? Je, kuna kitu chochote? So Meja Kunta hapa atatueleza kwa undani zaidi.
Bado tupo katikati kwa sababu hatujapata jibu kamili na tumeambiwa kesho turudi tena saa 4, kwa bado tunaendelea kusubiri. Hatuwezi kusema tumeambiwa nini, lakini bado tupo katikati. Kwa kesho natakiwa saa 4 turipoti tena, tuje tuzungumze tena. Bado tumewekwa kwenye mabano, kama mliona tuliingia tukatoka tukaingia tena, kwa sababu bado hawajatuambia nini na nini na nini, ila tumezungumza kwa muda mrefu sana. Tumetoka sasa hivi na bado tumeambiwa kesho tuje tena asubuhi saa 4, na bado sio sisi tunatakiwa tuje tutimie, tuwe wengi. Kunatakiwa director, tunatakiwa tutimie, yani short watu wote ambao tumehusika kwenye project. Kwa bado mkakati bado unaendelea.
So habari nzuri, tuendelee kusubiri, lolote linaweza likatokea. BASATA anaweza akaongea nao vizuri, wakauamuru ule nyimbo toke au wakaurekebishe baadhi ya vitu ambavyo havipo sawa, then wautoe tena. Lolote linaweza likatokea, tuwe na subra wanakitaa. Na tukienda upande mwingine, Dulla Makabila hii wiki pia naye kaachia nyimbo yake ya Tuzo na imetrend sana, na kupitia mtandao wake wa Instagram ameshare jinsi nyimbo yake ilivyokuwa inaingia katika trending huko YouTube, na aliposti ilivyoingia trending namba 5, ilivyoingia trending namba 4, ilivyoingia trending namba 3 na mpaka ilivyoingia trending namba 1. Na mpaka sasa hii tunavyoongea mimi na wewe, ile nyimbo ya Dulla Makabila Tuzo ipo trending namba 1. Na pia nikamuuliza Dulla Makabila, ile nyimbo utungaji wake kuna vitu vingi sana, kuna tungo tata nyingi sana mule kaziandika, haijamletea tofauti yote katika wale watu waliowataja mule.
Nimetaja babu nia ni kufikisha tu ujumbe, sawa, na nia wala sio kumkwaza mtu wala nini. Kwa wasanii ambao wanajuaga na namna ambavyo sanaa inavyotaka, sidhani kama watani mind, labda kwa wale ambao sio waelewa na wanaweza wakanichukulia tofauti, lakini kwa wale ambao wanajua kabisa muziki unahitaji spotlight na nini, eka eka za hapa na pale, maneno maneno, ukakasi, ndio vitu viende, ndio muziki wa Tanzania unavyotaka. Yeah.
Na hayo ndio majibu ya Dulla Makabila juu ya nyimbo yake kwa kile alichokiandika, haimletei tofauti yoyote na ilikuwa ni utunzi tu wa ile nyimbo. So kama mpaka sasa hivi hujaicheki hiyo nyimbo, nenda YouTube search Dulla Makabila Tuzo, utaiona video yake ni kali sana. Ukiangalia I hope utaenjoy. Wiki hii pia mashabiki wa MC Zomofa nafikiri mtakuwa deni na MC Zo mmemaliza, maana ile album walioahidi kwa muda mrefu tayari ameshaiachia Real Life. Ukiingia katika mtandao wake wa YouTube ukisearch MC Zomofan utaiona album yenye ngoma 16. Album yenyewe inaitwa Real Life, ni album fulani hivi kali sana. Ukianza kusikiliza nyimbo moja mpaka 16 auto skip nyimbo yoyote. So mashabiki wa MC Zomofan wiki hii mpo good kabisa na mna enjoy album ya MC Zomofan. Na Mgaigai pia wiki hii naye hajatuacha bure bure na akatuachia kichupa chake cha mchepuko. Ni kichupa fulani kikali sana, kama hujakicheki fanya ukakicheki. Kaiangalie ile video, ni video fulani ambayo kama una mchepuko na wewe utajifunza kitu mule. Mimi siongei mengi sana, kaicheki ile video, ingia YouTube search Fido Mgaigai mchepuko, utaiona video full. I hope utaenjoy. Ni video fulani hivi kali sana. Na wiki hii pia Moro Finest amekutana na DJ Mushizo na Baddest 47, wametoa track moja linaloitwa Wivu. I say ni track fani kali sana. Kama bado hujalisikiliza, ingia YouTube search DJ Mushizo, maana ndo kaipandishe kule YouTube. Search kaisikiliza, afu taniambia verse ya nani kali. Ya Kaja Double Killer, ile nyimbo yake ilikuwa ina trend sana kule TikTok, ile Tatizo Mida, nayo pia kaiachia wiki hii hii. Ingia YouTube search Kaja Double Killer Mida utaiona. Kama utakumbuka wiki iliyopita Jeusi MC na Manjalino waliachia audio yao ya Baria Mjanja, basi wiki hii wametoa video yao, lakini sio official, ni video fulani hivi ambayo inaeleza maisha ya kibaharia.
Na shukrani kwa wote mlioambatana nami hadi mwisho wa video hii. Mimi naitwa Mu Kitaa, Mu Skills. Tukutane Ijumaa ijayo nikujuze mengi sana, nikuripotie matukio yote yaliyojiri katika mziki wetu wa Singeli. Mimi naitwa ripota wako wa mtaa Mu Kitaa, Mu Skills. Tukutane video ijayo. Don't miss. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata video zetu kila Ijumaa saa 10 jioni. Usikose.